Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mambo yote ambayo amenitendea kwa kipindi chote nilichokuwa hapa bungeni. Nasema asante sana. Naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi nzuri ya hapa ndani ya bunge na nje ya bunge kule Mbeya. Hongera sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi nitoe pole kwa wabunge wenzetu wote waliotangulia mbele za haki. Nasema wao, wao mbele, sisi nyuma. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki huko waliko. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuongea, naomba na mimi niungane na wote waliompongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa hotuba yake ya tarehe 3 mwezi wa 5 ambayo iliyotuondolea woga, hofu na kuamsha hali mpya ya mapambano dhidi ya gonjwa hili la korona. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wetu kwa sasa amekuwa gumzo katika vyombo vya habari vya kitaifa na vya kimataifa na ni kiongozi anayeheshimika duniani kote kuwa na msimamo usioyumba na anayesimamia lile analoliaminia. Watanzania tuna kila haki ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu na kujivunia ushupavu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Waziri Mkuu wetu ambaye kwa kweli amekuwa ni mlezi mzuri. Wananchi wa Iringa hasa wazee wanasema kwamba mheshimiwa, wataendelea kukuombea, wanakumbuka ulivyokuja kufanya kazi nzuri sana pale Iringa, na Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kazi ya wazee. Lakini pia Mheshimiwa Janet Magufuli amefanya kazi kubwa sana ya wazee, na yeye kwa kweli huko aliko mpeni salamu, tunampongeza na tunakumbuka yote anayoyafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye hoja. Nianze na mchango wangu kwa kumpongeza Waziri Kalemani, Dr. Kalemani kwa kazi nzuri mno. Naibu waziri wake Subira Mgalu ametuwakilisha vizuri sisi wanawake wenzie, hongera sana. Wakati wote wako tayari, wamemwakilisha sana vizuri Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hakufanya kosa kuwaweka pale mlipo na tunawaombeeni. Nipongeze shirika la TANESCO kwa kipindi kifupi limejiendesha kwa faida. Tumeona upatikanaji wa umeme wa uhakika majumbani mwetu na kwenye maofisi. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona kupitia miradi hii ya REA serikali imeweza kufikisha umeme kwenye vijiji 9,112. Hongera sana, sawa na asilimia 85. Na niwapongeze mkoa wa Iringa TANESCO, mkoa wangu zaidi ya vijiji 145 wameweza kupata umeme wa uhakika katika vijiji hivyo, lakini ndani ya muda mfupi sana umeme umeleta mapinduzi makubwa sana nchini, sababu umeme ni maendeleo, umeme ni maisha bora, umeme ni ajira. Tumeona serikali imeweka vipaumbele katika taasisi, kwa mfano hospitali, vituo vya afya, zahanati. Sasa vituo vya afya vimeweza hata kufanya upasuaji. Tumeona vifo vya kina mama na watoto vimepungua kwa sababu ya kuweka hiyo upasuaji, na waziri amesema. Mheshimiwa, ninaomba vijijini shule zetu, lakini ninaomba kwa sababu wananchi wa Iringa wamenituma, kama wewe ulivyo jimbo la Mbeya, nichangie dakika moja tu. Kuna vijiji vilikuwa vipatiwe umeme wa miradi ya REA, lakini wakati wa upanuzi wa miji vikaingia kwenye mitaa, kwenye halmashauri. Kwa mfano jimbo la Iringa, Mchungaji Msigwa akaondoka hapa, hajatenda haki. Sasa naomba tu nitaje baadhi tu ya vijiji ambavyo vinatakiwa vipatiwe.
Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa, naomba nawe unajua uchungu wa jimbo la Iringa. Kwa jimbo la Iringa mjini, kata ya Nduli, kuna mtaa wa Msisina, mtaa wa Mtalagala, mtaa wa Kisowele, mtaa wa Kipulupulu. Kata ya Kitwiru kuna mtaa wa Kitwiru A, mtaa wa Uyole, mtaa wa Block J, mtaa wa Uyole. Kata ya Mkwawa kuna mtaa wa Lukosi, mtaa wa Mtamba, mtaa wa Mgera, mtaa wa Hoho. Wananchi wa Iringa wasionje tena sumu, kwa sababu leo hii haya mambo angeyafanya mbunge wao wa jimbo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, lakini naunga mkono na nitachangia kwa maandishi. Asante sana.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanya mosiku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile, tukaja ne mindu na gimo, linga kulonda utupango, utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibu.